Mtazamaji wa Jay Media, hii leo ni siku nyingine tena katika kilimo cha parachichi. Tuko hapa katika kijiji cha Ng'anda. Lengo la kufika hapa ni kuzungumza na wakulima wa zao hili la parachichi, na leo ni tofauti, si katika upandaji au si katika uandaji wa vitalu. Hii leo ni katika zoezi zima la uvunaji. Kijiji hiki hii leo ndio siku ya uzinduzi wa mavuno katika kijiji hiki. Wakulima wengi wanaolima zao hili la parachichi wamekuwa wakiuza parachichi zao kwa kampuni ya Kuza Afrika ambayo kwa muda mrefu imekuwa na ubia mkubwa na wakulima wa kijiji hiki na baadhi ya vijiji karibu. Jay Media, kama ilivyo kawaida, kazi yetu ni kukupa zile habari zote zinazohusu kilimo cha parachichi mkoani Njombe. Kumbuka zao hili halikuwa limetiliwa mkazo hapo nyuma, na hivi sasa mara baada ya kuanza kuona matunda tayari wakulima wengi ama wananchi wengi wa mkoa wa Njombe wameingia kufanya uwekezaji katika zao hili, na serikali pia imekuwa ikiwapa nguvu wakulima wa zao la parachichi kwa kuliweka katika moja ya mazao mkakati. Tutazungumza na wakulima wengi wa zao hili. Miti hii unayoiona ni miti yenye miaka 11 hivi tayari mkulima huyu ameendelea kupata matunda ya zao hili la parachichi. Tutazungumza naye hapa pamoja na viongozi wa vikundi vya wakulima. Lengo ni kutaka kufahamu ni kwa namna gani zao hili limeendelea kuwa mkombozi kwa wakulima wa zao la parachichi. Kutoka hapa katika kijiji cha Ng'anda, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele. Lakini pia ukitaka kuwa kwanza kupata taarifa hizi na nyinginezo, usisahau kusubscribe na kugonga kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zinazohusu zao la parachichi ukiwa mkoani Njombe. Asante, karibu tena kwa wakati mwingine kwa ajili ya kupata habari hizi zinazohusu zao la parachichi. Naam, tunaye mkulima mwingine wa zao la parachichi ambaye pia ni kiongozi wa wakulima wa parachichi hapa katika kijiji cha Ng'anda. Kwanza tuanze kwa kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Ndio, naitwa Mendrad Shemziku.
Asante. Umekuwa kiongozi wa wakulima wa parachichi kwa muda mrefu. Hebu tuambie, zao la parachichi sasa hivi mwenendo wake ukoje?
Zao la parachichi kwa kweli kwa sisi wakazi wa kijiji cha Ng'anda limetusaidia sana. Limetuinua kiuchumi kimsingi, kwa sababu ni tofauti na mazao mengine ambayo tumelima kwa miaka mingi. Yalikuwa hayatupi kipato cha kutosha kama vile inavyotupa kipato zao la parachichi. Hususan zao la parachichi hata soko lake liko vizuri tofauti na mazao mengine.
Hivi sasa bei za parachichi zikoje?
Hapa sasa hivi kwa sisi leo tunavuna parachichi hizi kwa bei ya 1700 kwa kilo. Ndio.
Labda tuambie namna ambavyo zao hili limeweza kuinua wakulima wengi hapa, hasa kina mama wajane.
Zao hili kwa kweli limetuinua sana, ukizingatia mfano shamba hili tulipo leo hii tunapovuna hapa, huyu mama ni mjane lakini ana uwezo wa kupata trei kama 120 leo tunapokadiria hapa, ambayo inakuwa ni zaidi ya milioni 3,700,000. Kwa mavuno haya ni ya kwanza kwa sisi hapa. Kwa limetuinua kwa sababu halihitaji gharama kubwa sana kwenye kutunza. Ukishafika mahali ukapanda, gharama za kuhudumia shamba la parachichi ni ndogo ukilinganisha na mazao mengine. Halafu halikulazimishi kila mwaka kutumia nguvu ya kupanda, kwa sababu ulishapanda wewe ni kupalilia, kuongeza mbolea kidogo, mwisho wake unapata matokeo sawa sawa.
Leo mnavuna kwa mara ya kwanza kama uzinduzi hapa katika kijiji cha Ng'anda na baadhi ya vijiji karibu, pengine kwa ukanda huu wa Wanging'ombe. Nini kiliwafanya mkachelewa? Baadhi ya maeneo mengine walianza tangu mwezi Februari.
Sisi kama kijiji cha Ng'anda tuseme, kwanza tunatambua thamani ya zao la parachichi na tunatamani sana thamani ya zao la parachichi liende kadri lilivyo na thamani huku shambani mpaka sokoni. Kwa sisi tuliamua kuwa hebu tuache matunda yote yakomae kwanza vizuri. Hapa sasa hivi tuna uhakika yamekomaa vizuri, yatakizi vigezo vya kukomaa, kwa maana sokoni yataenda sawa sawa. Lakini la pili, tunategemea tunapovuna kwa pamoja hivi tunatoa mzigo mkubwa, kwa maana mkulima atapata mavuno mengi kwa wakati mmoja, kwa maana ana uwezo wa kupata hela nyingi ambazo ana uwezo wa kupangia bajeti vizuri, tofauti na ile ya kuvuna kidogo, unatoa yaliyokomaa machache, unakuja unarudia machache, hela ile huwa huwezi kuitunza kama mkulima. Kwa tuliona uwezekano wa kutunza fedha yetu kama wakulima wa kijiji cha Ng'anda, hebu tutunze mazao yetu, tunapotoa tutoe mzigo mkubwa kwa wakati mmoja. Lakini la pili, tumetamani, tumefanya mawasiliano na kampuni hii ya Kuza Afrika ambayo tunafanya nayo biashara, mzigo wetu uende umejitegemea mpaka sokoni. Lengo uitangaze jina la Ng'anda ili mpaka sokoni wajue parachichi za Ng'anda zina sifa hii.
Bila shaka kwa eneo hili la Ng'anda mmekiri wazi kwamba kina mama hasa wajane Ndio wanaowapa wanaochukua nafasi kubwa katika uzalishaji wa zao la parachichi. Sijui kama ni kweli.
Ni kweli kina mama wajane wana mashamba madogo, lakini wamemudu kuyahudumia vizuri na wana uzalishaji, wana mashamba yao yana uzalishaji mzuri kuliko wengine. Tuseme wamama wajane na wazee ndio wamepokea hiki kilimo vizuri na ndio wanaofanya vizuri katika uzalishaji wa kilimo cha parachichi. Ndio. Hilo ni kweli. Ni kweli uzalishaji wetu kwanza ni mdogo. Uzalishaji wa wakulima ni mdogo kuliko uhitaji. Kwa hiyo zao la parachichi sokoni linahitajika sana kuliko uzalishaji wa wakulima, hususan parachichi ya mkoa wetu wa Njombe. Parachichi ya mkoa wa Njombe sokoni inatafutwa sana, inahitajika sana, lakini uzalishaji wa wakulima ni mdogo. Mfano kampuni ninayofanya nayo kazi mimi, kampuni ya Kuza Afrika, mwaka huu tuna oda ya soko la Ufaransa kontena 450. Kwa maana hiyo kontena 450, na sasa hivi hata kontena 70 hatujafikisha. Na hiyo tumevuna parachichi za Njombe, Iringa na Mbeya. Kwa hiyo kwa mwaka huu zao la parachichi lina uhaba. Kwa nini kumetokea na uhaba? Kumetokea na makampuni mengi ya kununua, na bahati mbaya wameanza kununua mapema. Kwa mpaka sasa hivi tunapofika huu mwezi wa 4, matunda ya Njombe yanaelekea kuisha. Kwa hiyo zao la parachichi, hebu wakulima wa Njombe waongeze kupanda zao la parachichi kwa sababu masoko yake yako vizuri sana. Labda mimi kama mnunuzi, mwakilishi wa kampuni ya Kuza Afrika kwa maana ya mkoa wa Njombe, tumeona kuna uhaba mkubwa sana wa parachichi katika mkoa wetu wa Njombe. Sasa wito wangu kwa wakulima wa Njombe, hebu tuongeze mashamba, tuongeze kutunza ili angalau makampuni yanapokuja apate mzigo wa kutosha. Kwa sasa hivi kama nilivyosema, oda ni kontena 400, lakini tupo kwenye kontena ya 70. Kwa bado hata robo ya uhitaji hatujafikia, na tunategemea tunapofika mwisho wa msimu labda tunafika robo ya uhitaji au theluthi moja ya uhitaji. Kwa hiyo tujue mahitaji ni makubwa kuliko uzalishaji tulionao. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Kuza Afrika tunaomba sana wakulima wa Njombe, hebu wazalishe parachichi za kutosha, kwa sababu masoko yako wazi ni makubwa kama wakulima tunavyoona mwaka huu makampuni yalivyo mengi.
Kwanza kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Nofles Ananitse Mligo, ni mkulima wa parachichi kutoka kijiji cha Ng'anda.
Tuambie furaha yenu leo kama wakulima hapa.
Furaha yetu kubwa leo ni kwamba tunavuna mazao ambayo ni yako vizuri kabisa, yamekomaa sawa sawa. Ndio.
Ni kwa kiasi gani mnategemea kupata ujira mkubwa kutokana na zao la parachichi?
Tunategemea kupata ujira mkubwa kwa sababu mashamba yetu yametunzwa sawa sawa na kwamba tuna matunda yako vizuri, yamekomaa safi kabisa.
Inaonyesha kwamba kina mama hususan wajane ndio wanaofanya vizuri katika kijiji chenu katika kutunza mashamba ya parachichi na kulima pia. Hili nyinyi mnalizungumziaje?
Ni kweli kwa sababu sisi tumeelekeza sana wamama wajane ili watunze vizuri ili apate kipato cha kutosha, asipate kuhangaika, asione kama mjane. Ndio.
Zao hili sasa mnadhani linasababisha uchumi wa kijiji chenu kupaa hapa katika kijiji cha Ng'anda?
Ndio. Hapa tuna uhakika kwamba sasa hivi wakulima wa Ng'anda wanakuwa na kipato cha kutosha kabisa, wala hawana wasiwasi kwa mwaka mzima.
Okay. Nini matarajio yenu ya baadaye kama wakulima wa zao hili?
Matarajio yetu ya baadaye ni kwamba tunataka angalau kila mkulima awe na usafiri, tusipate shida. Ndio matarajio yetu makubwa. Inawezekana, lakini sina uhakika sana, lakini kwa ukanda wetu huu bado tuna matunda ya kutosha kabisa.
Pengine uhaba huu unatokana na soko kuhitaji zaidi zao hili.
Labda kwamba soko ni limepanuka ndio inaleta huo uhaba, lakini tunashukuru kama kunakuwa na uhaba wa bidhaa ndio tunapata kuongeza zaidi na sisi kama wakulima.
Kufuatia uhaba huu, nini wito wako kwa wakulima?
Wito wangu kwa wakulima ni kwamba wapande matunda na watunze vizuri ili soko lisigairi.
Mama, kwanza tuanze kwa kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Jina naitwa Lida Mgeni.
Asante. Labda utuambie hapa una miche mingapi mpaka sasa hivi?
Nina miche 52.
Tuzungumzie zao la parachichi. Kwako limekuwa na manufaa kiasi gani?
Zao la parachichi limeninufaisha. Kwanza nimesomesha watoto. Watoto wamesoma, wamemaliza, mwingine bado anaendelea.
Na nategemea zao la parachichi ili kwa kusomesha watoto, ndio faida yangu, na mimi mwenyewe matumizi ninatumia kwa ajili ya matumizi yangu nyumbani, kwa hiyo yananitosheleza kwa ajili ya zao la parachichi.
Ukiwa kama mama mjane, kuna changamoto zote umezipata kwenye zao hili la parachichi?
Kwenye zao la parachichi sijapata changamoto kwa sababu wakati ninapanda niweka mbolea, nimeendelea kuendelea kuweka samadi, kwa hiyo miche yangu ilikuwa inaenda vizuri na yananiletea matunda yaliyo mazuri na yaliyo bora.
Mpaka sasa hivi una miche mingapi? Una miche yenye umri gani hapa?
Sasa hivi ina miche kama 10 na kama 12, 13 hivi. Naendelea kuchuma.
Kina mama wengine wako majumbani hawafanyi kazi kama hizi. Wewe umeamua kuwekeza kwenye kilimo cha parachichi. Nini wito wako kwa kina mama wengine kuwekeza kwenye zao hili?
Kwenye zao hili la parachichi, kwa mama wenzangu ninawashauri, kama mimi mjane nimenufaika, nimesomesha watoto na maisha yangu, na mimi naendelea kupata matumizi yaliyo mazuri yanayojitosheleza. Kwa hiyo na mimi nashauri wakina mama wenzangu tuendelee kupanda miche ya maparachichi ili kwamba tusigairi kwa ajili ya kuhudumia watoto wetu, maanake wanatakiwa wale vyakula vyenye afya ili wapate kunufaika, wakawa na akili njema, na katika elimu yao wanapoenda kusoma wanakuwa wananufaika kwa sababu wanaendelea kula maparachichi, wanapata fedha kwa ajili ya maparachichi. Kwa hiyo maisha yao yanakuwa mazuri, wanakuwa na afya na nguvu njema.
Sasa hivi una labda tuzungumzie, una watoto wangapi ambao wanakutegemea wewe na unaendesha maisha yako kupitia parachichi?
Mimi nina watoto watatu. Mmoja ameshamaliza, ni mwalimu wa sekondari, na mwingine ni engineer, na mwingine bado yuko chuoni. Hao ndio ni hao watatu. Mmoja ndio mmoja, huyu ndio naendelea kumalizia kwa ajili ya masomo.
Wote hawa wamesoma kupitia zao hili la parachichi?
Mmoja nilianzia ule wa kwanza, nianzia zao la viazi wakati huo, ili zao la parachichi lilikuwa bado halijastawi vizuri.
Okay.
Lakini huyo wa pili ndio nimetumia hayo mazao ya parachichi, amemaliza, na huyu wa tatu naye ndio yuko chuoni.
Leo unafanya mavuno, hebu tuambie furaha yako ni ipi katika uvunaji ambao unaofanya leo? Unataraji kupata mapato makubwa?
Mpaka sasa hivi natarajia kupata mapato makubwa, maanake nimechukua matrei 100, 120, lakini bado ninatakiwa niongezee mengine.
Kwa unadhani kwamba mapato yako mwaka huu yameongezeka kuliko mwaka jana?
Ndio.
Nini matarajio yako ya baadaye juu ya kilimo hiki cha parachichi?
Matarajio yangu kwa ajili ya kilimo cha parachichi mpaka sasa hivi ninahitaji, ninapochuma hayo maparachichi naendelea kusomesha tena, nina uhitaji wa kununua mashamba mengine kama 10 hivi, ili kwamba nipande parachichi zingine, ili kwamba zidi nufaika na watoto wangu wasipate shida huko mbeleni.
Unaweza kusema zao la parachichi limekutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila shaka. Unadhani sasa hivi ni wakati mwafaka kwa wakazi wa mkoa wa Njombe kuongeza uwekezaji katika zao hili?
Kwa wakazi wa Njombe, mimi nawashauri zao la parachichi ndio zao linalotoa mazao mazuri, kwa sababu tumelima viazi kwa muda mwingi, tumetumia mbolea maridomu naweka kila wiki. Kwa hiyo unachukua madomu kubeba kila wakati kuweka madawa. Kwa hiyo unachukua kazi kubwa ambayo kama wewe mwanamke kama mjane unakuwa unabeba kila wiki. Maanake kuna muda fulani unapoteza. Kwa hiyo unapoweka zao la parachichi unaenda kulihudumia, kulipalilia, kuliweka vizuri. Ukishaliweka vizuri, halafu unaweka na samadi yako unaenda kupalilia, shamba linakuwa safi ili kwamba maparachichi yakae sehemu hiyo nzuri, wadudu wasipate kupanda kwenye maparachichi wakaweza kuharibu yale maparachichi.
Mtazamaji, tunaye mkulima mwingine hapa wa zao la parachichi, lakini pia leo yuko hapa katika hizi ambazo tunaweza kuita ni sherehe za mavuno. Kwanza tufahamu majina yako, unaitwa nani?
Jina naitwa Upendo Ruben Mpinga.
Hebu tuambie leo unajisikiaje kuwepo hapa na kushiriki mavuno ya zao la parachichi?
Leo najisikia furaha sana kwa maana tuliambiwa kwamba tusubiri kidogo mavuno yetu yaweze kukomaa vizuri, na akisha komaa basi tuvune zao ambalo liko la uhakika.
Wewe una miti kiasi gani ambayo tayari sasa hivi unavuna?
Nina miti karibu 15.
Hebu tupe uzoefu katika hiyo miti 15. Kipato chako huwa kinakuwaje pindi ambapo unavuna?
Kipato changu kwa mwaka jana nilipata trei 10, nategemea mwaka huu nipata angalau trei hata 15.
Ulipata fedha kiasi gani?
Nilipata fedha shilingi 280,000 kwa mwaka jana.
Unadhani zao la parachichi ni mkombozi katika maisha yako, limekusaidia kuamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Ndiyo, zao la parachichi linatukwamua sana kuliko mazao mengine, maana mazao ya viazi tunatumia madawa mengi, lakini bei yake inakuwa ndogo. Lakini tumeona kwenye parachichi hata ukiwa na miche miwili ukiitunza vizuri unaweza kupata tray nyingi na fedha inakuletea kipato kikubwa.
Nini wito wako kwa kina mama kama nyie kuwekeza katika zao hili la parachichi, kwa sababu katika kijiji chenu hapa imeonyesha kwamba kina mama ndio mnafanya vizuri katika zao la parachichi kwa maana ya kuyatunza na kuyahudumia kwa ujumla, lakini pia hata kuwekeza?
Wito wangu wa kina mama tuwe wepesi kwa ajili ya kupanda miche, angalau na sisi tuwe na shamba la sisi peke yetu wanawake, maana wanaume walio wengi kwenye zao hili hawako makini sana. Tuliko kwa makini ni wanawake tu, maana sisi ndio tunaotunza watoto na kuwapeleka watoto shuleni. Kwa hiyo nawahimiza wanawake wenzangu tupande miche ya parachichi, itatukomboa katika maisha yetu.
Baadhi ya makampuni yanasema kuna uhaba wa zao la parachichi. Nyinyi hili mnalionaje? Ni fursa kwenu kama wakulima kuongeza bidii ya kulima au ni namna gani?
Ni fursa kwetu sisi wakulima kuongeza bidii kupanda mazao mengi, yani mashamba yawe mengi, angalau kuanzia eka 1 hadi kufikia eka 2. Ndio.
Mnadhani uhaba huu unatokana na wingi wa makampuni au bidhaa kuhitajika zaidi sokoni?
Nadhani ni bidhaa kuhitajika sokoni, maana bidhaa ni ndogo, makampuni yapo mengi. Kwa hiyo bidhaa ni ndogo, kwa hiyo tujitahidi kupanda kwa wingi, tuhamasishe ili tuweze kupanda kwa wingi mazao hili la parachichi.
Hili zao wewe limekusaidiaje katika maisha yako? Limekusaidia kufanya nini? Kusomesha au limekusaidia kufanya nini?
Limenisaidia kusomesha watoto wangu, maana mtoto wangu wa kwanza yuko chuoni na mtoto wangu wa pili yuko chuoni na mtoto wangu wa tatu alimaliza mwaka jana form 4 na mtoto wangu wa nne yuko form 1. Kwa hiyo imenisaidia sana kuwapeleka shuleni wanangu.